Shukrani zangu za dhati kwamba uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zile unabofya kialama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, wapo dimbani ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo timu hiyo kwa sasa imepanga kuboresha kikosi hicho kupitia safu ya ushambuliaji, mabeki pamoja na viungo wa katikati, ambapo wamepanga kusajili wachezaji ambao watakuwa na uwezo na wataleta upinzani ndani ya kikosi hicho. Sasa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga ndani ya mchezaji ambaye anatokea ndani ya AS Vita, panamzungumzia winga machachari Tuisila Kisinda. Amesema kuwa Yanga ndio timu ambayo ipo akilini mwake baada ya kufanikiwa kufanya mazungumzo ya awali na uongozi wa timu hiyo. Yanga Sport Club katika kuhakikisha inakijenga kikosi chao kuwa imara, imeahidi kuleta majembe kutoka timu zinazofanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama AS Vita na timu nyingine. Kisinda amesema kuwa kuna mazungumzo ambayo alifanya na kiongozi mmoja wa Yanga ambayo yanamfanya zidi kuifikiria zaidi timu hiyo ambayo imeonyesha nia ya kuhitaji saini ya mchezaji huyo. Nikimnukuu alisema kwamba nilifanya mazungumzo na mmoja viongozi wa Yanga japo hatukukamilisha mipango yetu ya usajili, hivyo maongezi hayo yananifanya nizidi kuifikiria Yanga kwa kuwa wana mpango na mimi wa kunisajili. Kama kila kitu kitaenda sawa huko mbeleni, nadhani nitatua kwenda kuchezea Yanga. Kiufupi, naipenda sana Tanzania kwa kuwa watu wake wana amani na watulivu sana, navutiwa zaidi kucheza kwao kama nitafanikiwa. Alimaliza kwa kusema hivyo winga huyu ambaye ni Tuisila Kisinda, ambapo alisema kwamba kama kila kitu kitaenda sawa, huenda tukamuona ametua katika ardhi ya Bongo na kuichezea klabu hiyo ya Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inamhusu winga huyo ambapo huenda tukamwona ndani ya klabu ya Young Africans, tutazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na Paul Nonga, nahodha wa klabu ya Lipuli. Inaelezwa kuwa yupo kwenye rada za mabosi wake wa zamani Yanga ambao wanataka kurejesha saini ya mchezaji huyo. Nonga aliwahi kukipiga ndani ya Yanga enzi za Hans Pluijm, ambapo aliomba kusepa ndani ya kikosi hicho baada ya kukosa namba kikosi cha kwanza, ila kwa sasa amekuwa bora ndani ya Lipuli FC. Msimu Nonga ameweza kuvunja rekodi yake ya mabao msimu uliopita 2018 2019 ambapo aliweza kufunga mabao 5, huku msimu huu 2019 2020 akiweza kutupia kambani mabao 11, jambo ambalo linalowapa matumaini Yanga kuweza kuinda saini ya mchezaji huyo. Nonga amesema kuwa ana dili nyingi mkononi ila hawezi kutaja kwa sasa atasaini wapi, kwani tayari ameshawaga mabosi zake wa Lipuli. Nikimnukuu mchezaji huyo alisema kwamba nimeshawaga mabosi zangu Lipuli ili watafute mbadala mwingine, ila nitakapoibuka nitajua mwenyewe wakati ukifika. Aliweza kumaliza kwa kusema hivyo mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Lipuli FC, ambapo timu hii inashiriki katika ligi kuu ya Tanzania.